Kama umekuwa na tabia ya kufuatilia au kuwatamani wapenzi wa wenzio, labda nikujuze jambo moja tu, hii tabia sio nzuri na siku moja utaumbuka, kwa sababu tabia yoyote mbaya ambayo unaifanya kwa siri, siku Mungu akiamua akuumbue, atakuumbua tu. Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameshare namba na kuacha ujumbe ufuatao. Kwanza ameposti namba na kuandika, mwenye hii namba nikujuze tu, mwanamke wangu official Zuchu amenifikishia habari zako. Lakini hii namba imewahi kumtumia message Zuchu na kumwandikia kwamba natamani naomba kuonana na wewe leo for 10 minutes, yani kwa dakika 10, utanijuza kama kuna gharama zozote. Sasa ukifikiria kwamba Zuchu yuko chini ya WCB, ana manager, kuna watu wake wa karibu anafanya nao kazi. Kama ingekuwa ni dili la kazi, basi angefuatwa watu wake wa karibu ambao wanahusika na mambo hayo hapo. Kwa namna yoyote ile, huyu alikuwa anataka kwenda kuzungumzia mambo ya mapenzi tu, na ndio maana Diamond ameona bora akabie huko huko juu. Kwa hiyo, na hii tabia imekuwa sio kwa huyu tu mshikaji ambaye ameanikwa na Diamond Platnumz. Hii tabia wanayo washikaji wengi sana. Unawezekana ukawa na mpenzi wako alafu mtu wako wa karibu mno akaja kutamani kutoka naye, au hata hii moja kwa moja imetulenga wanaume, lakini hata wanawake nao hii tabia wanayo. Utakuta bishosti ana mpenzi wake mzuri tu, ana hela na nini, alafu rafiki yake wa karibu akatamani hata kupita naye ili mradi apate kile ambacho anakipata rafiki yake. Hii tabia bana sio nzuri, na amini kwamba ukiwa na tabia hii siku moja utaumbuka kama alivyoumbuka mwenye hii namba ambayo ameiposti Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond anafuatiliwa na watu wengi sana, na kwa namna yoyote ile hii namba kuna baadhi ya watu watakuwa washamfahamu kwamba ni nani ambaye anamtamani Zuchu. Lakini pia upande wa wanawake na yenyewe inawezekana pia mshikaji labda alikuwa na dili lingine la kuongea, sio hilo kuhusu mapenzi. Wewe moja kwa moja umemchoma mshikaji, lakini hatuwezi kujua bana, inawezekana sio mara moja mara mbili imekutokea, ndio maana Zuchu ameona bana, kama vipi, ngoja nimuanike mshikaji. Labda tabia ya Zuchu sio kuwa na penzi zaidi ya mmoja kwa muda mmoja, huwa anatamani anakuwa na huyu, labda penzi likiisha anaweza akawa na mwingine. Kwa hiyo mshikaji akaona labda kwa sababu wasanii bana sometimes wana mambo mengi, inaonekana kwamba Zuchu tabia yake ikawa fresh, anaweza kuwa na watu wawili kwa muda mmoja. Jamaa kwenye fikra zake. Sasa hapa tunamuongelea mshikaji, lakini Zuchu hayuko hivyo, ameamua kumchoma mshikaji na mshikaji ameanikwa na Diamond Platnumz, na moja kwa moja ujumbe utakuwa umemfikia na ataacha hiyo tabia. Basi na wewe kama una tabia kama hii, fresh mwanangu, acha tabia kama hii, so fresh. Heshimu mashemeji zako, heshimu mahusiano ya mtu yoyote ile, wewe unamfahamu hiyo haumfahamu. Mtu akishakwambia na mtu wangu, basi achana naye. Lakini mtu kama Zuchu unajua tayari yuko ni public figure, anafuatiliwa na watu wengi sana na mapenzi yao yamekuwa yako wazi sana. Sidhani kama utakuwa kuna mtu afahamu kama Zuchu anatoka na Diamond Platnumz, lakini kwa sababu umeamua kufanya makusudi na Zuchu na Diamond nao wameamua kufanyia makusudi. Okay, hii ni VIP Media. Asante we ambaye umesubscribe. Kama bado hujasubscribe, gusa hayo maandishi basi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, halafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Okay, thank you. Mimi ni Mwalimu Masingisa. Pia usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia jina hili hili Mwalimu Masingisa.